Wa Mungu. Amen. Isiwe mazoea tu kwamba naingia na kutoka, hapana. Lazima ikusaidie katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ikusaidie, ikuonyeshe utofauti wako unayehudhuria ibada na yule asiyehudhuria ibada. Ukifika unayo mawili matatu ya kumshirikisha, ili kwamba mtu atamani na yeye kwamba hapana, mke wangu, hiyo ibada umehalisia sana, acha twende wote kesho, acha na mimi nitaenda huko. Yaani mtu anatamani kuja. Sasa unatoka ibada unaenda kwenye vikao vya wambea na wewe umekaa katikati. Unaanza kumsema mtu fulani amefanya hivi na hivi na wewe uko katikati. Kesho unapita na abiria, naenda ibadani, nasema nenda tu, ukirudi utatukuta hapa hapa. Maana hakuna badiliko na hakuna tofauti kati ya wewe na wao. Mpendwa, muda umeisha eti. Tuko siku za mwisho mno. Tuko dakika mbaya ambazo hatujui ni lini, ni dakika gani mwana wa Adamu atakuja kulichukua kanisa. Tumeshakuwa na ibada miaka mingi sana. Tumeshakuwa na ibada za mazoea na kawaida sana. Hebu badilika. Mwambie Yesu, nisaidie ninapoingia kwenye ibada. Ndio maana huwa nakuwa na ombi moja kwamba Bwana nisaidie nisitoke kama jinsi nilivyoingia. Naweza nikaingia nikiwa tofauti, lakini nikiingia nipokee uponyaji. Kweli ulivyokuja ndio unavyoenda vile vile. Mimi siku zote huwa nasema sifurahii wingi wa watu. Ninapohubiri sifurahii wingi wa watu. Wakiwa 100 nitahubiri, wakiwa 1000 nitahubiri.